Nilikushakutaja Mheshimiwa mbunge wa Mafia, Mheshimiwa Mbaraka Kitwana Dau.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana kwa nafasi hii na mimi nianze kwa kukushukuru na kukupongeza sana kwa namna ambavyo unakitendea haki hicho kiti ulichokikalia hapo, na hata wale wachache waliojaribu kukubipubipu umeweza kuwaonyesha kwamba uko imara kabisa. Tunakushukuru sana, kukupongeza sana. Niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna alivyo mstari wa mbele katika kupambana na hili janga la gonjwa la CORONA. Na Mheshimiwa Rais, Watanzania wamekusikia na Watanzania wanakuunga mkono, na kwa pamoja tutalishinda hili janga. Mheshimiwa Spika, mtoa hoja waziri wetu Waziri Kigwangalla pamoja na naibu wake CONSTATINE Kanyasu wanafanya kazi nzuri sana. Wanafanya kazi nzuri sana, na binafsi tu kwa mfano mdogo tu, mimi nilitoa hoja kwao kwamba mimi natokea Mafia na Mafia ni kisiwa cha kitalii. Nikaenda nikamuona ndugu yangu Kanyasu, nikamwambia mbona ile television ya utalii ya Safari Channel hakuna chochote kinachohusiana na Mafia ambacho kinaonyeshwa mle. Akanambia subiri, tunalifanyia kazi. Ndani ya wiki mbili wataalamu wakaenda wakafanya shooting, na sasa Mafia imo katika kituo kile cha Safari Channel. Nawapongeza sana. Hii inaonyesha ni namna gani mnafanya kazi nzuri na iliyotukuka. Mheshimiwa Spika, mimi leo tatofautiana kidogo na wachangiaji wengine kwa namna ambavyo nitakavyowasilisha hoja yangu. Wengi wanazungumzia, na ndio bajeti yetu ilivyo. Kwa kiasi kikubwa sana bajeti hii kila mmoja anavuta anataka kwake, kwa maana ya kutumia, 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 kutumia. Eneo la kuishauri serikali iweze kupata pesa sasa kwa ajili ya hayo matumizi, kunakuwa na maelezo machache sana. Mimi katika mchango wangu wa leo nitajikita, kwa sababu hii ni wizara ambayo inaleta mapato kwa kiasi kikubwa sana. Mimi nitatumia muda wangu kuishauri serikali namna bora ambavyo inaweza ikaongeza mapato kupitia sekta hii nyeti kabisa ya utalii. Kama nilivyotangulia kusema awali, Mheshimiwa Spika, mimi natokea kisiwa cha Mafia ambacho ni kisiwa cha kitalii. Kama ambavyo ilivyo Zanzibar na Mafia zinafanana fanana. Zanzibar walikuwa wanategemea sana karafuu pamoja na uvuvi, na Mafia tunategemea nazi pamoja na uvuvi. Lakini baadaye karafuu kwa upande wa Zanzibar ikaanguka na uvuvi nao ukayumba yumba, uchumi wao ukanyanyuliwa na utalii. Na sisi Mafia hivyo hivyo tunapata tatizo kama hayo, nazi zimeanguka, uvuvi nao haufanyi vizuri sana. Sasa tunaelekea kwenye utalii. Kisiwa cha Zanzibar, na ndugu yangu Alberto najua ndio atakayefuata baada ya mimi, anaweza kunisaidia zaidi. Kisiwa cha Zanzibar kinapata watalii wastani wa 400,000 mpaka 600,000 kulingana na misimu. Lakini Mafia ambayo kwa kiasi kikubwa ina ofa zaidi ya vivutio vya Zanzibar, lakini inapata watalii hawazidi. Mimi nilipoingia pale 2015 tulikuwa tunapata watalii 4,000. Sasa hivi tumesogea tuko kwenye watalii 8,000. Utaona kwamba tofauti ni kubwa sana. Sasa ipo haja ya wadau wa utalii, ndugu yangu Kigwangalla, kukae chini kujua kwa nini Mafia haipati watalii wengi. Moja ya shida na ambayo nilizungumza hapa takriban siku 4-5 zilizopita ni swala la accessibility. Kuingia Mafia ni shida, lazima uende na ndege. Usafiri wa maboti unasumbua. Sasa nilizungumza sana wiki iliyopita kwamba tuna shida ya usafiri na tuna meli ipo pale. Sasa inawezekana ni swala zaidi la watu wa ujenzi, mawasiliano na uchukuzi, lakini serikali ni moja. Mheshimiwa Kigwangalla, wewe ni very aggressive. Muende huko mkakae mshauriane kwenye serikali. Hivi inakuwaje? Inaingia akilini kiasi gani Meli ipo ina uwezo wa kupakia abiria 260. Mpaka leo tunahangaikia kibali mwezi mmoja. Alafu kuna maafisa wanatukwamisha kutoa kibali tu. Wanasema visingizio vingine vya ajabu ajabu. Kuna afisa katumwa kutoka Dar es Salaam kwenda kufanya ukaguzi pale Nyamisati, kutwa nzima hajafika. Tunakwenda kulielezea hili swala, meli imeondoka imekwenda Mafia. Sasa taasisi inalazimika kuchukua wataalamu wengine, ni gharama nyingine hizo, kuwapeleka waende wakafanye kazi ile ile ambayo haitakiwa ifanye mtu mwingine kule Nyamisati. Matokeo yake wananchi wanateseka. Matokeo yake watu wanapoteza mali zao. Leo hii watalii wote wanaokuja Mafia wanakuja kwa ndege, hawawezi kuja na maboti. Ndugu yangu Uchumi hapa kuna wakati alinijia anasema kuna watalii wapo Iringa kule wanataka kuja Mafia, lakini wamesema hawataki ndege, wanataka kuja na boti. Nikamwambia bora wasije, kwa sababu kwenye boti huko hakupitiki. Sasa leo tumepata meli iko bandarini mwezi mzima, tunahangaikia vibali tu. Kama haifai kama mwenyewe wanavyosema, basi semeni iondoke, tuendelee kusubiri hiyo ya serikali ambayo wametuahidi wakubwa itapatikana hivi karibuni, badala ya kuendelea kuiweka pale bandarini. Mtu ana njaa, unampitishia sahani ya biriani, inakuwa kama vile unamtia ushawishi, alafu baadaye humpatii kile chakula. Sasa mimi nalizungumza hapa kwa maana ya kwamba wenzetu wa Wizara ya Ujenzi kwa kushirikiana na nyinyi watu wa utalii, mfike mahala sasa tunataka tutoke kwenye watalii 8,000 tuende walau 20,000. Tunayo capacity ya kwenda mpaka 100,000, lakini kama ni kupitia kwa kiwanja cha ndege peke yake haitawezekana. Kama meli ipo basi ipewe kibali ianze kazi. Tumekaa pale toka tumezungumza, kesho yake naambiwa wataalamu wakaenda pale, lakini mpaka leo hakuna majibu. Hatulazimishi kwamba lazima watoe kibali, wakiona haifai waseme haifai, iondoke, basi tutaendelea kupanda yale magogo ambayo wao kwao ndo wanasema yanafaa. Chombo ambacho chenye injini mbili za kisasa na vifaa vyote vya usafiri kinaonekana hakifai, linafaa gogo lenye injini moja ambayo kila siku linazimika, watu wanahatarisha maisha yao katikati ya bahari. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa tuna washauri wenzangu wa Wizara ya Utalii pamoja na miundombinu wakae pamoja kuangalia namna gani watatutoa hapa. Inakuwa inatusumbua sisi katika kuwaelezea wananchi. Jambo la pili, nimesikia kengele imegonga. Nilikuja kwako Mheshimiwa Kigwangalla. Mafia kuna viboko pale. Kuna viboko wanyama wamekuja, sijui wamefika fika vipi, lakini wapo pale Mafia. Wamekuwa wengi sana na kiasi kwamba wameanza kuhatarisha maisha ya watu, na tayari mtu mmoja ameshapoteza maisha, na mazao pamoja na mimea imekuwa ikiliwa kila mwaka. Mara ya mwisho tulipoongea ukaniambia kwamba mmekubaliana mtakuja kuwafanyia mnada. Mkishawafanyia mnada watavunwa, kwa sababu space ya Mafia ni ndogo na wao wanazidi kuzaliana na inaleta hatari miingiliano baina ya viboko na wananchi. Lakini ule mpango wa kuja kufanya mnada naona mpaka leo hauja materialize. Sasa utakapokuja kufanya winding up, ninakuomba sana utuambie. Kwa sasa hivi hatujasikia matukio, lakini tusisubiri mpaka mtu mwingine apoteze maisha au watu wengine wapoteze maisha alafu ndo tuanze kuchukua hatua. Ni vizuri sana Mheshimiwa Kigwangalla uje haraka sana Mafia, mfanye utaratibu ama wa kuwali relocate wale viboko waende maeneo ya Rufiji huko ambako ndio kwenye origin yao kwa Mheshimiwa Mchengerwa. Mheshimiwa Spika, jingine ni entrance fees. Nilizungumza hili mimi. Japokuwa entrance kuna eneo la hifadhi ya bahari kule Mafia ambalo ili mtalii aingie lazima alipe dola 24. Lakini sasa imekuwa ni kikwazo kwa biashara ya utalii. Natambua kwamba ile entrance fees Sio sehemu, hairatibiwi na wizara yako ya utalii, inaratibiwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Ipo haja mkakaa sasa wizara mbili, kwa sababu wadau wa mahoteli wanalalamika kwamba gharama ni kubwa sana za utalii wa Mafia. Mtu kabla hajafanya chochote anatakiwa alipwe dola 24 kila siku atakayoitumia ndani ya maeneo ya hifadhi. Kwa hiyo imeonekana ni gharama kubwa na imekuwa ni kama ni kikwazo fulani hivi cha kufanya utalii mkubwa sana pale Mafia. Ningeomba sana Mheshimiwa Waziri, kwa kushirikiana na mwenzio Waziri Mpina kule Mifugo na Uvuvi, mlifanyie kazi hilo ili liweze kuondoka na watalii wapate kuongezeka. Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana kwa kunivumilia na ninaunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Mbaraka Kitwana Dau, na poleni sana wananchi wa Mafia kwa kufiwa na mbunge wenu wa awamu iliyopita Mheshimiwa Abdul Karim Sheikh jina la Buji.